Ni mahafali ya tatu kwenye shule yetu ya sekondari ya Kimara, ambayo kimsingi Kimara iko ndani ya jimbo la Ubungo. Kama ambavyo nimejitambulisha kwamba nimekuja kumwakilisha yeye mbunge wetu. Kikubwa tunatambua nia na dhamira kubwa ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba elimu tumeipa kipaumbele kikubwa sana. Miundombinu ya elimu inaendelezwa katika shule hii ya Kimara. Tumetambua na tumeona kupitia risala kuna vyumba takriban 34 kati ya vyumba 35 ambavyo vinahitajika kwa maana ya madarasa vimekamilika hapa, na hii tunampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini dhamira hiyo inaenda kuungwa mkono pia na mbunge wa jimbo hili la Ubungo Profesa Kitila Mkumbo, ambaye yeye tangu ameingia madarakani alianzisha mpango wa Kiwe Sabati. Kiwe Sabati ilikuwa na tafsiri ya kuwa na kiu ya kusoma na kujifunza hesabu, na alikuwa anafanya promotion. Alikuwa anatoa zawadi kwa mwanafunzi ambao anapata wastani wa A somo la hesabu, na alikuwa anatoa fedha kwa ajili ya mwalimu alofundisha hilo somo la hesabu mpaka mwanafunzi akapata A. Alishafanya hivyo na baadaye akaenda mbali zaidi, akawa analipa ada kwa wale wanafunzi ambao wamefanya hivyo mpaka pale mwaka jana ada ilivyositishwa kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mipango mingi ya maendeleo kwenye sekta ya elimu ipo, na kama unavyofahamu Profesa Kitila ni mdau wa elimu kwa sababu mwenyewe ni mwalimu, ni mdau kweli. Hapa alishaweka vifaa hapa, aliweka thamani kwa ajili ya walimu, lakini leo hii kupitia hadhara hii Profesa Kitila Mkumbo kwa kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano na kwa kuiheshimu na kutambua thamani ya TEHAMA ametoa kompyuta 25 kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wote watakaosoma hapa kompyuta na wakiondoka na uweledi wa kompyuta ni mchango wa mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Mkumbo. Kwa haya machache kama si mengi ambayo yanafanyika, sisi hatuna cha kusema zaidi. Mosi, kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini pili kumpongeza msaidizi wake kwa maana ya Profesa Kitila Mkumbo, lakini tunampongeza pia na diwani wa kata hii ndugu Ismail Mvungi, ambayo kwa namna moja ama nyingine na yeye anashiriki kikamilifu kuchangia maendeleo ya shule hii. Lakini tunawapongeza pia wenye viti wa serikali za mitaa kwa sababu na wao pia ni sehemu ya kuleta chachu ya maendeleo kwenye shule hii.
Asante sana. Labda pengine una nasaha yote kwa wazazi na walezi?
Yes, ni muhimu sana kuwa na saa kwa wazazi na walezi. Kwanza kama nilivyosema, hii shule ni shule ambayo toka ilivyoanza, mahafali ya kwanza mwaka 21, ya pili mwaka 22 mwaka jana, ya tatu ndio 2023, imekuwa ya mfano kwenye wilaya yetu, inaongoza. Kwa hiyo nasaha zangu kwa wazazi, moja, kwa mfano kwa hao watoto ambao wamehitimu leo, hao wanarudi nyumbani, wasiende kuwaacha nyumbani wakaingia kwenye mambo ya kidunia. Kule nyumbani tayari tuna fursa za kuwapeleka kwenye tuition mbalimbali kwa maana tu ya kujifanyia orientation kwa ajili ya form 5. Na tumepata bahati sana, wilaya yetu ya Ubungo tayari tumeshajengewa sekondari kwa ajili ya wahitimu wa kike mchepuo wa sayansi kidato cha 5 ambayo imejengwa pale Kwembe ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Kwa hiyo tunaomba wazazi sasa wasiende kubweteka, wasiende kuwaacha vijana wetu wakaingie vijiweni.
Kwa majina naitwa Maxwell Didas Ngatena na mwanafunzi wa kidato cha 4A.
Sawa. Safari yako ya masomo ilikuwaje mpaka umefikia leo kidato cha 4?
Kama unavyojua siku zote safari ya masomo inakuwa na changamoto. Masomo pia ukiangalia lugha, unatoka shule ya msingi, isitoshe unatoka government, unaingia secondary ambapo lugha ni ya Kiingereza. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo tunakutana nayo. Lakini tuendelea kujifunza hivyo hivyo, mwisho wa siku mpaka tunaelewa nini ambacho walimu wetu wanatufundisha. Lakini pia kwa changamoto za usafiri kutoka nyumbani kufika shuleni, hizo changamoto zipo. Ukiangalia baba yetu jinsi ilivyo hii kidogo sio rafiki, kwa hiyo nao ni changamoto ya pili. Lakini pia kwa changamoto za kufeli, kwa muda unafeli, unapambana, unasoma, unafaulu. Hizo ndio changamoto ambazo
Kwa namna walimu wanavyofundisha, unajionaje kwenye matokeo yako ya kidato cha 4?
Kwa jinsi ambavyo walimu wetu wamewekeza nguvu nyingi sana kwetu, au tuseme kwangu, yani mimi naona kabisa kufaulu yani tutatisha sana, kwa sababu tumejiandaa vizuri na walimu wetu wanapambana, mazoezi mengi ya kutosha, mitihani mingi, yani kwamba nini tuingie kwenye mtihani wa taifa hatuna hofu tena ile kwamba huu ni mtihani wa taifa, tunaingia kwenye mtihani wa taifa, hatuna.
Kwa.